Yes, Yanga inaendelea kubaki kileleni baada tu ya kuongeza pointi alama 3, na hii ni mara baada ya mchezo wa leo baada ya kucheza na KMC na kufanikiwa kuondoka na alama 3 baada ya kuitandika KMC goli 3-0, na Yanga inaendelea kubaki kileleni ikiwa na alama 43. Sasa baada ya mchezo huo George Ambangile pia ameweza kupita na uchambuzi wake baada ya mechi kukamilika tu, na kabla ya kusogezea uchambuzi wa George Ambangile ni kupitisha tu kwenye highlights kidogo kama hujafanikiwa kuitazama mechi hii na kwenda kukutogezea tu kilichoendelea katika mchezo kati ya Young African pamoja na KMC. Naam, na hizi ndizo highlights za mchezo wa leo kati ya KMC dhidi ya Young African. KMC ikiwa nyumbani ikimkaribisha Young African. Sasa dakika ya kwanza Mudathir Yahaya aliweza kuiandikia klabu ya Yanga goli la kwanza, ikiwa ni goli pekee ambalo lilitamatika kipindi cha kwanza, Yanga wakiwa wanaongoza kwa goli moja, KMC hawakufanikiwa kupata kitu. Lakini kipindi cha pili dakika ya 54 Yahaya au Mudathir Yahaya aliweza kuiandikia klabu yake ya Yanga goli la pili, ikiwa ni mara ya pili tena anafunga kwenye mechi hiyo mfululizo. Sasa dakika ya 60 Pacome Zouzoua yeye aliweza kuiandikia goli la tatu klabu yake ya Yanga na kufanikiwa kumaliza mechi hiyo Yanga ikiwa inaongoza kwa goli 3 KMC 0. Sasa baada ya mechi hiyo kutamatika, George Ambangile aliweza kupita na posti moja kupitia ukurasa wake wa Instagram na aweza kusogezea kama alivyosema. Naam, kama tunaweza kumfahamu George Ambangile ni mchambuzi mkubwa hapa Tanzania na anaweza kuichambua mechi vizuri. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ya klabu ya Yanga ikiwa inamuonyesha Mudathir Yahaya na kuanza kuandika nukuu hii: wachezaji huwa wanakuwa na sifa zao au niite strengths zao na wanatofautiana sana. Moja ya sifa kubwa ya Mudathir Yahaya ni zile off the ball runs, na anazipatia sana tena, hasa akiwa anafanya third man runs, yani pale wenzake wawili wanapopasiana halafu yeye anafanya runs bila mpira kwenda kwenye space iliyo wazi. Iwe goli au asisti, mara nyingi anafanya kwa staili hiyo. Nafikiri pia uwepo wa Aucho pembeni yake unamruhusu kusogea juu akijua nyuma yake bima ipo, na pia movement za viungo watatu washambuliaji zinafanya akifanya runs zake ni kama wapinzani hawaoni, wanamsahau, bila kusahau uwepo wa mshambuliaji ambaye anawafanya mabeki kuwa busy. Naam, na hayo ni maneno ya George Ambangile baada ya mchezo huo wa Yanga kukamilika, huku Mudathir Yahaya akiwa anafunga magoli mawili katika mechi hiyo. Na ujumbe huu umekuwa ni elekezi sana kwa Mudathir Yahaya. Tunafahamu George Ambangile ni mchambuzi mkubwa na anafahamu nini anachokifanya. So anaweza katika posti hii nadhani mweza kutazama hapo, anaweza kumsifia na kumkubali sana uwezo wa Mudathir Yahaya baada ya kuandika goli mbili katika mechi hiyo. Sasa tunafahamu pia Yanga wanaongoza ligi kwa sasa, wao wakiwa wana alama 43, wanashikilia nafasi ya kwanza huku wakiwa wamecheza mechi 16. Nafasi ya pili ikishikiliwa na Simba Sports Club, wao wakiwa wamecheza mechi 15 huku wana alama 36. Nikukumbushe tu siku ya kesho tarehe 18 klabu ya Simba ilikuwa inategemea kupiga mchezo wake huko huko Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar. Tunafahamu kuwa mchezo huo wa Simba umeahirishwa baada ya klabu ya Simba kuonekana hivi karibuni inategemea kucheza mechi yake ya kimataifa na wanalazimika kusafiri kuelekea nchini Ivory Coast kukutana na ASEC Mimosas, na hii si nyingine ni ligi ya mabingwa ambapo tunafahamu Simba na Yanga na zinaiwakilisha Tanzania vyema. Sasa mchezo umeahirishwa, nadhani watarejeana baada ya kumaliza mechi yao dhidi ya ASEC Mimosas na watarejea Tanzania. Tusubiri tu kuendelea kufuatilia ratiba zitakavyotoka kwenye bodi ya ligi, itarejeshwa hiyo ratiba kujua ni siku gani wataweza kukutana Simba na Mtibwa Sugar. Lakini nafasi ya tatu inashikiliwa na Azam, wao wakiwa na mechi 15, lakini pia vile vile wana alama 35. Na nafasi ya nne inashikiliwa na Coastal Union, wao wakiwa wana mechi zao 16 lakini wana alama 23. Na nafasi ya tano inashikiliwa na wana Kinondoni, hawa ni KMC, wao wakiwa wana mechi 16 lakini wana alama 22. Na hizo ndio top 5 ya alama za juu na timu zinazoongoza katika ligi ya NBC. Hebu weka comment yako hapo chini, unasema gani kuhusiana na Yanga wanavyoendelea kufanya vizuri kwenye mechi za ligi ya NBC? Je, msimu huu wataweza kubeba tena ubingwa huo kama walivyoweza kubeba msimu uliopita?
Mimi na wewe hatujui. Kwa jinsi wanavyocheza inaonekana wakiwa wanahitaji sana kuchukua kombe lao au kulitetea kombe lao la NBC Premier League. Endelea kuweka comment yako hapo chini, una mtazamo gani, na usiache kusubscribe kuhakikisha unapata updates kila wakati. Hadi next time.